Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe,
Yesu, ufalme wako uje.
ufalume
Ufalme wako Bwana,
wako uje,
tunautaka ufalme wako.
mapenzi yako Baba ya ay. Mungu Baba, Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako,
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe,
jina lako ufalme,
ufalme
ufalme
wako uje,
mapenzi yako
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Mungu Baba, Mungu Baba,
Mungu Baba uliye mbinguni,
jina lako, jina lako
jina lako Baba litukuzwe,
ufalme,
ufalme wako uje,
ufalme, mapenzi yako,
mapenzi yako Baba yatimizwe.
oh, karibu Yesu,
Ukae kwangu
siku zote, siku zote, Yesu, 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 siku zote, siku zote, karibu Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, tunakuita Yesu, siku zote, siku zote, karibu Yesu, karibu Yesu, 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 siku zote, siku zote, siku zote, uwe wangu,
Uwe wangu daima,
uwe wangu.
uwe wangu daima. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike mchana wa leo, kama unavyofanya mbinguni ufanye katikati yetu, kama wanavyokuona mbinguni tukuone mchana wa leo, kama wanavyokutana na wewe kutana nasi, tunakuhitaji. Sante Yesu, sante Roho Mtakatifu, maana upo katikati yetu. Nyosha mikono yako, sema niko hapa Bwana. Hebu rudia tena, niko hapa Bwana, usinipite Mwokozi. Niko hapa Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa Bwana. Karibu ndani yangu, ukae nami daima. Amen. Ukiwa umetulia, naomba ukae ukiwa umetulia. Kae ukiwa umetulia hapo. Nasikia Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza umateka, kurudisha mateka. Mwanadamu aliyeishi hapa duniani tangu enzi hizo na hata wanaoishi leo hapa na sisi tunapoishi leo, Hakuna mwanadamu aliyeishi duniani akapita bila kupambana na mashambulizi ya ulimwengu wa roho, na hasa ufalme wa giza. Na ndio maana mwanadamu anaishi duniani leo, kuna namna ambayo hajatumia uwezo wake wote aliyompa Mungu kiakili, kwa nguvu na kwa namna ambayo Mungu alimuumba kwa mfano wake, kwa sababu kuna umateka ambao mwanadamu ametekwa na adui, amepunguziwa spidi, amewekewa limitation, speed governor kwenye eneo fulani. Sasa tunajifunza hasa kwenye umateka wa uchumi, na tunajifunza umaskini ni nini. Tulipoanza tukaangalia kwamba umaskini ni roho, kama ambavyo utajiri ni roho. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kupambana na maisha hayawezekani, kwa sababu kilichoshikilia maisha yake ni roho. Unaweza kuwa mjanja, kufanya biashara, kufanya kazi, ukawa na nguvu, ukatumia nguvu zako zote, lakini hamna kitu, kwa sababu kilichokufanya uwe na hali hiyo ni roho isiyoonekana kwa macho ya nyama. Nikasema siku moja nikifundisha watu fulani, nikasema dawa ya roho haiwezi kuwa sindano. Anti-spirit lazima iwe spirit. Huwezi ku treat spirit kwa medicine, haiwezekani. Huwezi kutibu shida ya kiroho kwa kwinini au kwa panado. Dawa ya roho lazima roho wa Mungu afanye nini? Atumike. Kwa haya mambo ni siri za ulimwengu wa roho ambazo Mungu anazifunua kwetu kwa kiwango fulani tu, si kwa namna yote 100%. Lakini Musa alisema hivi, mambo yaliyofunuliwa kwetu ni haki yetu sisi na kizazi chetu na watoto wetu. Mambo yaliyo ya sirini ni siri ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Nakumbuka Jumapili iliyopita nilikuwa nazungumza umaskini wa kurithi. Kuna umaskini mwingine ni wa kurithishana. Mtu aliyezaliwa kwenye familia maskini huanza na maisha yale ambayo amerithi kwa wazazi wake. Neno la mwisho nilisema hivi, kama mwana wa Mungu hutapambana ubadilishe maisha yako, hutaacha urithi, na matokeo watoto wako lazima wakurithi wewe ambaye huna kitu. Watapambana na maisha yao wao, lakini pia na wewe utakuwa mzigo kwao, watapambana kwa ajili yako. Kwa hiyo wanarithi shida zako na za kwao, kwa sababu utakapokuwa na njaa, huna chakula, utataka watoto wakulishe. Utakapokuwa umeugua, huna dawa ya kununua aspirini, utataka watoto wakununulie. Wamerithi matatizo yako, wamerithi umaskini wako, lakini wamerithi na matatizo yako. Wamekulisi pia na wewe kuwa mzigo wao. Potelea mbali hata kama mnakasirikaga, lakini sina namna, lazima niwafundishe. Sina jinsi, sina ujanja wa kupindisha nifanye kingine tofauti na hii. Ingawa wakati mwingine nikizungumza naona kama nimezungumza maneno magumu, lakini ugumu utoke wapi? Ili kuvunja jiwe lazima utumie nyundo ya chuma. Gumu kwa ugumu, kwa sababu na umaskini ni kitu kigumu, lazima tutumie maneno magumu.
Ili kuharibu ugumu lazima utumie ugumu. Huwezi kuuvunja ugumu kwa kitu laini. Kitu kigumu huvunjwa na kitu kigumu. Umaskini, naomba nisikilize kwa sababu nataka kuanza sasa. Umaskini ni mfumo unaotengenezwa na misingi ya kifamilia. Umaskini ni mfumo unaotengenezwa na misingi ya kifamilia. Na kama nilivyosema na nyinyi wiki iliyopita, nikasema kwamba wakati mwingine umaskini huwa ni wa kikabila. Kabila fulani wanakuwa tu wao ni maskini. Na unapofanikiwa wewe kubadilisha maisha tofauti na kabila lako walivyo, watu wanashtuka. Na ndio maana mtu anapopata nafasi kubwa hata kwenye nchi, watu wanauliza huyo mtu ni kabila gani? Anatoka mkoa gani? Ukitoka mkoa ambao watu wamezoea kuwa wa chini na hali duni, watasema inawezekana sio kabila yake. Unajua kwa nini? Mfumo wa kabila ambalo huyu mtu katoka hausemi kuna mtu anaweza akawa wa namna hiyo na akakaa kwenye nafasi hiyo. Na ndio maana kwenye familia ukifanikiwa peke yako, ile roho ya umaskini ya kifamilia lazima ikushambulie, kwa sababu mjomba, shangazi na nani, ada za watoto wote, shule za wapi na wapi na wakina nani, wagonjwa wote na washangazi watatu kutoka kuzaliwa kwa babu yako, wote utataka kuja hapo. Mfumo. Mimi naitaka kujiduguliza, utajiduguliza. Unajua wewe hunijui tu, lakini mimi ni wa babu yule na shangazi yule alikuwa hivi. Uliwahi kusikia? Sijawahi kusikia. Hujui tu, kamuulize mama yako. Sio nini nini. Mfumo. Sasa kwa nini najaribu kukufundisha hivi kwa namna hii? Ninataka uwe na mtazamo mpana na fikra pana juu ya ugumu wa maisha unayopitia ili uweze kujua chanzo. Sikia, kujua sababu ya ugonjwa ni nusu ya uponyaji wa ugonjwa. Ndio maana madaktari wanapopokea mgonjwa huwa wanaweza, kama ugonjwa unastahili au unatakiwa ushughulikiwe kwa kuanzia na x-ray, wanampeleka kwenye chumba cha x-ray. Kama ugonjwa wa bakteria au virus, watakupeleka tu kwenye darubini. Damu yako wanaipeleka kwenye darubini. Hawaanzi tu kuchoma sindano kwamba kichwa kinauma basi sindano. Wakati mwingine kichwa kinaweza kikaa kinauma, sio malaria, ni pressure. Kwa nini wanatafuta kujua kinachosababisha kichwa cha huyu mtu kigonge? Wanatafuta sababu. Wakishajua sababu, wamejua namna ya kutatua tatizo. Sasa nyumba hii si mahali pa kuja tu kuangalia sura zetu, ni mahali pa kuja kujifunza Mungu anawaza nini juu yetu, lakini shetani naye alifanya nini juu ya maisha yetu, na tunatokaje hapo ambapo shetani ametuweka. Hatuko kwenye dini fulani, tuko kwenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu kweli ndio inaweza kutuweka huru, sio dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana dini ina watu wa Mungu, lakini yenyewe dini haina Mungu. Sababu dini ni jina tu limeandikwa pale, haliabudu chochote. Au keropiti huwa inamsujudu Mungu? Eh? Sasa unisikilize kama mtu unayenisikiliza. Usinisikilize kidini dini. Hata huko tulikotoka ni dini. Hata huko kwako ni dini. Haina pumzi. Mungu anawataka wenye pumzi Wawe na ufahamu wa kumjua Mungu wa kweli na mawazo yake. Kitu ambacho napaswa ujivunie sana ni ule ufahamu ambao Mungu anapokea. Na wakati ukigundua kama Mungu ananipa ufahamu, lazima utulize sana akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunaangalia habari za Manase wakati tunamsoma Gideon kwenye Waamuzi sura ya 6. Anasema nyumba yetu sisi ndio maskini katika Manase. Sasa Manase kilitokea nini? Umaskini wa Manase ulitokana na nini? Manase alikosa urithi kutoka kwa babu yao Yakobo. Na hii ilikuwa sababu ya kubwa ya kuanzisha kizazi maskini katika Israeli. Mwanzo sura ya 48 mstari wa 8 na wa 9, tutalukaluka kidogo. Mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 anasema hivi: Israeli akawaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Mstari ule wa 12. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli. Akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono. Yani huku akijua anachokifanya, sio bahati mbaya. Maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza, manake ndio mkubwa. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Hebu twende mstari unaofuata. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa, akasema, najua mwanangu, najua, najua mwanangu, najua. Naomba vijana wawili wa kiume waje hapo, wadogo, kimbieni haraka. 1, 2, 3. Yeah, nyinyi mlio hai. Taratibu, msianguke. Naomba mje hapo. Hiki kitu nataka niwaonyeshe. Najua huyu mrefu atakuwa mzaliwa wa kwanza. Simama huku mfupi. Sogea huku. Mimi nasimama na vijana hawa kama Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanyika pale wakati sasa Yakobo Anatengeneza msingi ambao utakuwa ndio mfumo wa maisha ya watoto wawili wa Yusufu, Manase na Efraimu. Manase akiwa mkubwa kama huyu mkubwa na Efraimu akiwa mdogo kama huyu. Kwenye akili ya Yusufu, Yusufu aliwaweka wale watoto kama ambavyo nimewaweka watoto hivi. Mkubwa alimweka mkono wa kulia na mdogo aliweka mkono wa kushoto. Kwenye dhamira yake na fahamu zake na taratibu za Mungu wao na kanuni ya ukoo wao na kabila lao, ni kwamba mkubwa huwa anawekewa mkono wa kulia kwenye baraka, wanaweka mkono wa kulia na kumwekea mkono wa kulia. Mila zao zinasema mdogo anawekewa mkono wa kushoto akibarikiwa, haruhusiwi kuwekewa mkono wa kulia, maana mrithi ni mzaliwa wa kwanza. Sasa alichokifanya Yakobo, akauona moyo wa Manase, akakiona kizazi cha Manase, lakini pia akaona moyo wa Efraimu na akakiona kizazi cha Efraimu. Akaona jinsi Manase uwezo wake wa kubeba nafasi ya mzaliwa wa kwanza ilivyo, na akaona moyo wa Efraimu na uzao wake, uwezo wa kubeba mbaraka wa mzaliwa wa kwanza kwa niaba ya kabila na taifa ambalo Mungu aliahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akajua anayeweza kubeba jina langu ni Efraimu. Alichofanya, alifanya hivi, alibadilisha mikono hivi. Sijawabadilishia, na wabariki wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili tendo alilolifanya, hili tendo kwa mlango wa Manase lilitengeneza mfumo na ukawa mlango wa wao kuwa maskini. Ndio maana nasema hivi, umaskini ni mfumo unaotengenezwa na misingi ya familia. Ulikotoka wewe, viuno vilivyokuzaa vinaweza vikawa sababu kubwa ya maisha magumu unayopitia, na ndiyo sababu ya mambo mengi hayawezekani kwako, wakati wanadamu wenzako wenye mikono kama wewe, wanawake wenzako na wanaume wenzako kama wewe wanafanya yanakwenda, lakini wewe hayaendi. Wenzako wanafanya yanaishi, yanadumu, wewe yanaishia njiani, yanakufa. Nani yuko hapa? Hebu punga mkono kama upo. Okay, naweza kuongea na mtu ambaye amehama. Hebu sema nipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikuonyeshe mtu mmoja tena. Wafalme ya Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme ya Pili mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hii familia ya Wafalme ya Pili sura ya 4. Nazungumza hapa familia ya mtumishi mmoja, nabii kama wewe. Nazungumza habari ya hii, habari ni ya familia moja ya nabii mtumishi wa Mungu. Kuna watu katika kanisa wakishaokoka wanajitenga na juhudi za kutafuta maisha. Wanadhani wokovu ni mali, wanadhani wokovu ni soda, wanafikiri wokovu ni ubwabwa. Wokovu ni maisha, ni uhusiano kati ya Mungu. Lakini ubinadamu na mahitaji yanabaki pale pale.
Hata ukaiweka Biblia kwa pani, ukailalia usiku kwenye mchago wako kichwani, haiwezi kuwa ubwabwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hii familia. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Huyu mwanamke alikuwa ni mjane, alikuwa ni mke wa marehemu nabii mmoja. Anasema alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Baba huyu amekufa, ameacha deni. Deni la baba huwa ni deni la watoto akifa. Dunia iko hivi, ukifa na watu wanakudai madeni, siku maandalizi ya kwenda kuzikwa yakifika, wakati wanataka kunyanyua jeneza wakuzike, wadeni wadai huwa wanazuia usiende kuzikwa. Deni huwa halizikwi na aliyekopa. Aliyekopa huwa anazikwa, deni huwa linahamia kwa watoto. Hivi kuna mtu ananielewa? Utakachokiacha duniani ndicho watakachokirithi uzao wako. Ukiacha duni, watarithi duni. Ukiacha nyumba, watarithi nyumba. Ukifa umepanga kwenye nyumba ya kupanga, watoto wako watatafuta kupanga. Kwa sababu umaskini ni mfumo unaotengenezwa na misingi ya familia. Hapa huyu mama alikuwa hana jinsi. Yule aliyekuwa anamdai yule nabii alikuwa anasema, sina namna nyingine, nimevumilia, nimechoka toka mume wako akiwa hai, na mimi nataka haki yangu, nataka nipe watoto hawa nikauze. Nikauze. Waende kwa tajiri mmoja wawe watumwa, mimi nipate haki yangu. Watakapomaliza deni langu kwa huyo tajiri watarudi. Umaskini ni kitu cha kurithisha. Na labda nizungumze kidogo madhara ya msingi wa asili ya familia. Nizungumze kidogo hiyo. Madhara ya misingi ya asili ya familia. Kwa sababu kila mtu nazungumza ana asili ya familia alikotoka. Najua hicho. Najua. Ukikaa ukitulia, wewe una asili ya kule ulikotoka. Na ujue maisha yako yamejengwa kwenye misingi ya ile familia iliyokuzaa kuanzia mababu. Na hawa kina Efraimu na Manase, babu yao ndiye aliyebadilisha ule mbaraka. Lakini walipokwenda kuwa taifa katika Israeli, Manase wakawa maskini kwa sababu ya msingi aliyoujenga Yakobo. Sio baba yao Yusufu. Baba yao Yusufu alikuwa tajiri, baba yao alifanikiwa kule Misri, akafia Misri, hakusafiri pamoja nao. Sikiliza nikwambie, msingi aliyoujenga babu ndio uliomtesa Manase. Sio lazima awe baba yako. Halo. Hebu mgeukie mwenzako mwambie msingi. Mwambie misingi ya familia inatutesa. Na ninapozungumza umaskini au kama misingi iliyoharibika ya kifamilia, sina maana umaskini tu, hata tabia. Hata tabia pia.
Kwa sababu umaskini mwingine unaletwa na tabia ambayo iko kwenye mfumo wa misingi ya familia. Nitakufundisha mambo mengine, acha tu kurithi, nitakufundisha mambo mengine yanayosababisha umaskini kadri tunavyoendelea kwenye somo hili. Nitakufundisha. Lakini nataka nizungumze kwanza mfumo unaotengenezwa na misingi ya familia. Lakini misingi ya familia pia huwa inatengeneza tabia ambazo zenyewe zinatengeneza umaskini, zinakuwa mlango wa umaskini. Leo muda wangu hautatosha. Kwa sababu maskini ni roho. Lazima utembee kwenye damu, utembee kwenye akili, utembee kwenye fikra. Na hizi fikra lazima ziwe zimelelewa, zimetunzwa. Macho yameona, masikio yamesikia, lakini sikia, mfumo umeuishi kutoka umezaliwa, na mfumo wakati mwingine unakamata maisha ya mtu kutoka akiwa tumboni mwake. Sikiliza nikufundishe kitu. Kwa nini Yakobo alibadilisha mkono wa kulia kaweka kwa mdogo, mkono wa kushoto kaweka kwa mkubwa? Sikiliza, iko hivi. Hata yeye mwenyewe Yakobo alichukua urithi wa mzaliwa wa kwanza kaka yake Esau. Kwa na yeye Yakobo alikuwa anasema ninajua ninachokifanya, kwa sababu alijifunza toka akiwa tumboni kwa mama yake kubadilisha. Alibadilisha uzaliwa wa kwanza akachukua yeye, alafu kaka yake Esau akachukua mbaraka wa pili. Sasa unajua mwanaye anasema sio hivyo, haistahili kuwa hivyo, haitakiwi kuwa hivyo baba yangu. Anasema najua mwanangu, tena anasema najua mara mbili, najua mwanangu, najua, nafanya tu makusudi, kwa sababu na mimi nilimnyang'anya kaka yangu nafasi ya urithi wa mzaliwa wa kwanza. Sifanyi kimakosa, najua nimekusudia. Unaona misingi. Hata Yakobo anafanya mambo haya, alikuwa anayafanya katika misingi ya mfumo uliotengenezwa toka tumboni kwa mama yake. Kasome Mwanzo 25 na kuendelea, utagundua nachokisema hiki. Kwenye Mwanzo huko tafuta. Mimi nazungumza mfumo. Haleluya. Asili ya kule tulikotoka ndio msingi wa kifamilia. Kwa hiyo kila kabila, ukoo na kila familia, misingi ya familia ndiyo inayotengeneza mfumo wa aina ya maisha ya watu wale, viwango vyao vya kuishi. Huko ndiko kuna mipaka ya kuzuia kwamba watu wa familia hii, watu wa kabila hii, watu wa ukoo huu hawatakiwi kuvuka maisha ya level fulani. Sasa sikiliza, kama unashindana na umaskini, unapambana kwa kufuga mifugo, nataka niseme hivi, hautaweza kufanikiwa kwa sababu msingi utaharibu mifugo yako. Kwanza anza kubomoa misingi, anza kuvuruga hii misingi ili utengeneze misingi mipya. Na lazima ujue vita yako sio ndogo, kwa sababu mamizimu na mashetani yote yatareact, kwa sababu unavuruga mfumo, unaharibu mfumo. Na ndio maana vita ni kali sana kwenye eneo la uchumi ikiwa umetoka kwenye familia ya umaskini. Uta struggle sana, unabidi utumie nguvu ya ziada, na hasa upate nguvu ya kupata utajiri kutoka kwa Bwana. Na hapo lazima ujiunganishe vizuri na Mungu, lazima utembee kwenye kanuni, lazima utii na kufanya vile Mungu anasema. Ukiwa mjanja mjanja umepigwa chenga ya mwili, watakugaragaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yetu kubwa kwenye eneo la uchumi, vita yetu kubwa ya mwanadamu ya kwanza kwenye eneo la uchumi ni roho za kurithi. Na ndio maana ukitaka kufanya jambo tofauti na vile ambavyo familia ilivyo, watu watauliza, huyu naye ni mtoto wa nani?
Mwachie, mwachie. Pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wananikataza nisiseme. Mashetani hao. Hebu punga mkono mshangilie Bwana Yesu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa nimewasha moto sio wa kawaida kwenye ulimwengu wa roho. Wewe huelewi kitu. Wameshindwa kukaa. Sikiliza vizuri. Unapotaka kufanya kitu tofauti na kilivyozoeleka kwenye ukoo na familia, lazima ujue mamiungu. Naomba mnisikilize, huyu si mashetani tu, hao ni mapepo. Mnisikilize mimi. Ngoja nikwambie, usidhani kwako wewe hawapo, ila kwa sababu hujafungua moyo wako vizuri na ujirelease kwa Mungu, unaona tu kama wewe hawapo. Hao wanaofanya upate shida ni hawa hawa roho unaowasikia wale, ni wale wapo, ila wewe hujakaa mkao ambao hawatavumilia huku ndani, unaona tu kawaida kawaida. Wapo tu. Na kama tungejua tusingekuwa tunatumia nguvu nyingi. Kila mtu anafungua moyo wake kwamba nimeelewa, sasa mnaniachia, na wanaondoka. Na utashangaa mambo yanabadilika, maisha yanabadilika, vitu vilivyokuwa vigumu vinakuwa rahisi. Kwa kadiri ya viwango vya uwezo wetu wa kufahamu na kufikiri na kupokea kutoka kwa Mungu, ndivyo itakuwa namna hiyo hiyo kutufanya waendelee kutushikilia. Ndio maana Musa aliwaambia Israeli, sema hivi, anasema akawaambia, sikilizeni, nitakwenda kuwaondoa maadui zenu, nitatuma mavu, watawafuatilia maadui zenu na kuwafukuza. Anasema lakini sitawatoa kwa wakati mmoja, nitawatoa kidogo kidogo mpaka mtakapoongezeka, yani mpaka taifa likue, ili wanyama wasije wakaongezeka na kuwasumbua. Mungu anawaondoa mashetani kidogo kidogo kwetu kwa sababu ya spidi yetu ya kukua kiroho na ufahamu. Kadri ambavyo ufahamu wako unapanuka ndivyo unazidi kuondoka. Kwa hiyo waondoke siku moja. Na ndio maana unaona tunafundisha vitu, kesho tunafundisha hiki, kesho tunaendelea kufundisha hiki kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndiyo maana unaona kwamba, hebu ngoja nikufundishe kitabu kimoja kizuri na kipenda. Nimeruka kitabu kimoja cha Zaburi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini nataka tuangalie kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17 mistari michache, mstari wa 54 mpaka 58. Inazungumza habari ya kijana anaitwa Daudi aliyemuua Goliath. Biblia inasema naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Daudi hapo alipomuona Daudi, basi Sauli hapo alipomuona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri jemedari wa jeshi, je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani? Kijana huyu ni mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, nataka nikukumbushe kitu hiki. Wakati Daudi anamuua Goliath, Daudi anamuua Goliath, Daudi alikuwa ameanza kupiga kinubi wakati Sauli amepagawa na mapepo. Unaelewa? Kwa nini hapa anauliza? Kwa nini anauliza? Huyu ni nani na mwana wa nani?
Daudi alipomuua Goliath hakurudi tena kwa ajili ya kupiga kinubi na zeze kwa ajili ya kumponya Sauli. No, alikuwa moja kwa moja mkwewe nani? Mfalme, si ndio? Alipomuua Goliath hakurudi tena kwa Yese baba yake. Sasa sikiliza, mtu unayemfahamu na kupigia yake kinubi leo unauliza, hebu kwa nini ilikuwa hivi? Sikiliza vizuri. Anasema hivi, alimwambia Abneri jemedari wa jeshi, je, Abneri kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, e mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Ala. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Unapofanya jambo lolote duniani watakuuliza wewe ni mtoto wa nani. Wanataka wajue kwenye familia hiyo kuna mtu wa namna hiyo, familia anayotoka ni familia ya namna gani? Je, wapo watu wa namna hiyo? Na kabila lake na ukoo wake kuna historia ya mtu wa namna hii, labda amerithi hicho kitu ambacho anakifanya. Anauliza ni mwana wa nani? Ni mwana wa nani? Ni kijana huyu wa nani? Anaweza kumwendea Goliath, kumuua Goliath? Amezaliwa na shujaa gani? Unaona, mfumo wa familia unatengeneza misingi ambayo misingi hiyo inaweza kusema hawa watu hawastahili kuwa na kitu fulani, hawa hawatakiwi kuwa watu wa aina fulani, hawatakiwi kuwa wasomi, hawa hawatakiwi kuwa wakulima wazuri, hawatakiwi kuwa matajiri, hawatakiwi kujenga nyumba. Sasa sikiliza, kabla hujaanza kupambana na kununua viwanja alafu watu wanakunyang'anya, umedhulumiwa, kumbe kiwanja aliyekuuzia sio mwenye kiwanja. Anza kwanza kubomoa misingi, kwa sababu babu yako na bibi yako walikufa hawana viwanja. Wewe unaanzia wapi kupata viwanja wewe? Kinachofanya upoteze ni misingi, ni mfumo. Unanunua kiwanja unashangaa, ukienda ukuta mtu mwingine kajenga nyumba inakwenda kwenye kupaua. Sasa inakuwaje sasa? Chukua hela yako, laki zako mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chukua laki zako mbili, unaenda Kariakoo, kibaka naye anakuta na nyang'anya kipochi chako. Unaanza upya kutafuta hela ya kiwanja. Mfumo. Halo. Na ndio maana hata Daudi alipokuwa yu arudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Hebu twende mstari unaofuata. Kitu cha kwanza hasemi Mungu akubariki sana kwa kumuua huyu mtu, ametusumbua miaka mingi, ametutesa mno huyu, haleluya, hongera. Haanzi na hicho. Anaanzaje? Hebu soma pale. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana, u mwana wa nani? Haanzi na kusema hongera sana, umetuondolea teso hili, huu mwiba umeuondoa kwetu, kwa kweli Mungu akubariki sana, unataka nikupe zawadi gani? Haanzi na hicho. Nataka tujue huyu shujaa anatoka kwenye familia ya mashujaa. Wewe ni mwana wa nani? Hii ya nini? Mimi nimekuulia Goliath, unaniuliza tena mtoto wa nani? Inahusu nini? Mfumo. Unaulizwa uko kwenye mfumo wa wapiganaji ambao wamewahi kuwaua mashujaa wengine, au wewe ndo wa kwanza kuanzisha hiki kitu kwenye ukoo wenu? Wewe ni mwana wa nani? Sasa sikiliza nikwambie, ukianza kufanya jambo tofauti na mfumo ulivyo kwenye familia, lazima ujue vita yako ni kubwa. Kila roho inainuka inasema wewe ni nani?
Unajua, ngoja nikwambie, mtu mmoja akianza kuharibu, kuufumua ule mfumo, lazima ujue anaanza kutengeneza kizazi ambacho pia hakitakubali kurudi kwenye mfumo unaotesa watu. Kila mtu atataka aige mtu fulani alivyo kwenye ukoo, kwamba mimi nitakuwa kama baba mdogo. Kila sasa mashetani anasema huyu anatuvurugia ukoo. Vita yako sio ndogo. Nasema hapana, mimi lazima niwe kama shangazi. Shangazi baada ya maisha yao, tukienda hata nyumbani kwao, shangazi bwana wanakula vizuri, wanakaa maisha mazuri, mimi lazima niwe kama shangazi. Yaani sasa unajua unaharibu familia. Kila familia inataka kuondoka kwenye nini? Kwenye mfumo wa mateso, mfumo. Kwa hiyo wewe unaitwa ni mharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Vita yetu kubwa kwenye eneo la uchumi ni misingi iliyotengeneza mfumo wa familia tulizotoka. Sasa unajua kuna siri kubwa hapa kwenye Biblia. Ndio maana Mungu anapoanza kutaka kutubadilisha tuwe mali yake ili aweze kututimizia ahadi zake, kitu cha kwanza kabisa anaanza kutuzaa. Wote waliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, aliwafanya kuwa wana wa Mungu, si ndio? Anaanza kwanza kutuzaa. Unajua kwa nini anatuzaa? Anapotuzaa anataka kututoa kwenye mfumo wa maisha ya zile familia tulikozaliwa ili kutuingiza kwenye mfumo wa familia yake ambako kuna utajiri na mafanikio. Sikiliza vizuri. Lakini lazima ujue kama amekuzaa mara ya pili, anataka kukuingiza kwenye mfumo wa familia yake, lazima ujue wale ambao umewakimbia kutoka kwenye mfumo wao hawatakaa kimya, watakufuatilia. Na sasa kitu cha kwanza ambacho wewe unatakiwa ufanye ili uweze kukaa kwenye mfumo mpya vizuri, kwenye familia mpya vizuri, lazima ubomoe misingi ya kule ulikotoka. Sije hapo nimekuacha. Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10 anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa la Mungu. Maana sisi hatukuwa familia ya Mungu kwanza. Sikiliza, hatukuwa familia ya Mungu kwanza. Sisi tulikuwa tumetoka kwenye familia zetu waliotuzaa kwa damu na nyama. Kwa hiyo tulikuwa kwenye misingi ya familia za kule tulikotoka, na tulikuwa ndani au chini ya mfumo wa maisha ambayo yametengenezwa na msingi ya kifamilia tulikotoka. Sasa unajua, unataka kuwa vizuri katika Mungu na kufanikiwa katika Mungu, ahadi za Mungu zitimie, lazima ujue kwamba una kazi ya kubomoa misingi ili kuharibu ule mfumo. Na unapoanza kufanya hivyo, vita yake sio ndogo. Sasa sikiliza, Wakristo wengi wanaanzia mwilini, wanataka kumalizia rohoni. Anaanza kwanza kufuga ili abadilishe maisha na mfumo wa maisha yake kupitia kufuga. Haanzii na kubomoa misingi ambayo imetengeneza mfumo uliotengenezwa na misingi ya familia. Anataka kubomoa misingi na mfumo kupitia kufuga. Hauwezi kufuga. Hauwezi kufuga. Hauwezi. Hawawezi kukuachia. Ndio hiyo unakuwa up to down, up to down. Yaani unapanda, unashuka, unapanda, unashuka, unapanda, unashuka.
Haleluya. Anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Na ndio maana unaona Biblia inasema katika Wakolosai ya kwanza, Kolosai 1 mstari wa 13 na wa 14, anasema kwamba Kristo Yesu alipotukomboa kwa damu yake, alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wake kwa kutununua, kwa kutukomboa. Lakini Yohana yule mwenye ufunuo kule Patmo anafunuliwa, anasema Mungu alipotununua kupitia damu ya Yesu Kristo, Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10, anasema alipotununua kupitia damu yake Yesu Kristo, anasema alitoa kwenye taifa, kwenye kabila na jamaa. Biblia inasema hivi, alitufanya kwanza kuwa ufalme na makuhani, halafu ndipo anachukua hatua ya kutumilikisha. Kwanza atupate, atununue tuwe mali yake, halafu ndipo sasa atumilikishe. Lakini sisi tuna kazi moja, lazima ufumue ule mfumo na kuharibu ile misingi. Sasa hapa nizungumze lugha rahisi kwa sababu muda wangu umeisha. Lazima ujue historia ya hali hiyo unayopambana nayo imetoka wapi, kilifanyika nini mpaka mkawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, kuna watu hapa wamepoteza ndugu zao wote ambao walikuwa wanaelekea kufanikiwa na ambao walikuwa wanabeba maisha yao kwenye ukoo, kwenye familia zao. Wamepotea, hawapo, wamezikwa. Wengine wameharibiwa, wamekuwa zezeta, wamekuwa vichaa. Kwa nini? Unajua hao waliinuka ili kubomoa ile misingi na kuharibu ule mfumo. Mashetani yakasema hatutakubali, mamizimu yakasema hatukubali. Na ndio maana unaweza kaanza kustawi alafu naanza kuona unakuwa dhaifu. Lazima ufumue na kukataa. Nani akwambie? Lakini lazima uje kanisani. Lazima upate watu sahihi wakufundishe vitu sahihi, wakufungue kitambaa, watoe ile leso, macho yako wapate kuona. Lakini ukija tukashika hapa tu tukasema Bwana akubariki, Bwana awe nawe, utakuwa nawe na mamisingi hayo na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anayefanya mambo tofauti na yaliyozoeleka huonekana kuwa ni adui wa mfumo. Lazima ujue hicho kitu na lazima ujipange kupambana. Na inawezekana ukikaa vizuri na Mungu. Maana wewe ni adui wa mfumo wa ukoo, mfumo wa familia, mfumo wa jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 16. Matendo 16. Mstari wa 16 nitasoma mpaka ule wa 23. Inawezekana nikaishia hapo. Muda wangu unasema basi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea. Kwani kuna haraka ya kumaliza? Lazima tujifunze kwa makini sana hiki kitu. Matendo 16 mstari wa 16 mpaka ule wa 23. Sikiliza anachokisema. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pale, mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, alikuwa mganga huyu, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Yaani amewatajirisha watu wengine, yeye ni maskini tu. Unaweza ukawa wewe ni carrier, unabeba vitu vya watu, ukivifikisha wanapakua, wewe unabaki empty. Nguvu zako zikawa kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini? Unajua tunapaswa kufanya kazi kwa nguvu zetu, hata kama tunafanya kazi kwenye kampuni, kwenye mashirika ya umma, kwa mtu binafsi, lazima ujue kwamba Kazi unayoifanya ikunufaishe, ibadilishe maisha yako, lakini pia imuinue huyo aliyekuajiri. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba unaweza kwenda kujiunganisha na mtu mwingine, halafu kwa sababu una roho ya misingi, mifumo imeharibika, huyo mtu anakuwa maskini kupitia wewe ulivyojiunganisha naye. Lazima tupambane, tutengeneze hii kitu. Sasa unajua kwa nini? Unajua mashetani yale yaliyotengeneza mfumo wa maisha yako yanajua huyu ndio sababu ya wewe kubadilisha maisha yako, lazima anaingia kwenye vita kwa ajili yako. Na ndio maana akigundua mapema anaanza kama ni wa rohoni, anakufukuza. Alafu anasema mimi na roho ya kukataliwa jamani, kila nikifanya mahali naweza kukaa tu wiki wamenifukuza. Mengine hayasubiri ufukuzwe. Unakwenda kufanya mahali ambapo kuna maslahi, wanajua utafanikiwa, unashangaa ndani ghafla unasema mimi sitaki kufanya kazi, sitaki kazi. Unaenda kufanya nini? Naenda kufanya mimi biashara, sitaki kazi. Biashara iko wapi? Msingi uko wapi? Mungu anajua, nitapata tu. Unasikia? Kaa ufanye kazi ndugu, hebu kaa ufanye, vumilia. Siwezi mimi siwezi bwana. Mimi siwezi kuamka amka mapema kwa ajili na alafu naenda tu unanufaisha tu watu wengine tu, haiwezekani, mimi naacha kazi. Mapepo tu yanaongea. Ngoja nikufundishe kitu, nikutolee mfano mmoja. Baba mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, alipata kazi nzuri Ujerumani. Akanunua nyumba, akawa nyumbani kwake na watoto wake. Alikuwa na watoto wawili na mke mmoja. Akawa anafanya kazi kwenye kampuni. Baadaye Wajerumani wakampenda. Akawa anafanya kazi kampuni mbili, nyingine anafanya usiku, nyingine anafanya mchana. Akasema si utafanya kazi tu usiku. Akapata hela nzuri, anapata hela nzuri sana, na maisha yakawa mazuri. Ni watu wa kusini huko. Ghafla akawa akilala usiku, anamuona babu anasema turudi nyumbani. Kwenye ndoto, turudi nyumbani. Anakurupuka na ananena kwa lugha, ameokoka. Maarifa jamani, ufahamu ni bora kuliko kuokoka bila ufahamu. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kukosa Yesu, sio kukosa kunena kwa lugha. Ameokoka, anampenda Mungu. Na jioni anapiga magoti na familia yake, wanaomba, wananena kwa lugha, wanaombea nyumbani, wanaomba ulinzi. Lakini usiku anakuja babu, amka, tunaenda Songea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia mke wangu, mimi naona kila nikilala naona kama ananijia babu anasema turudi nyumbani. Turudi nyumbani. Hey. Sasa turudi kwenda kufanya nini? Mimi nitaandika barua ya kuacha kazi, wanilipe haki zangu. Tutakwenda kufuga, tutakwenda kulima, tutanunua matrekta, tutakwenda kulima. Kwa hiyo mke akasema hapana, haya ni mashetani, mawazo haya sio ya Mungu. Alafu sisi wanaume, wewe mwanaume wewe mwanaume wewe wa upande huku msikilize mkeo. Mke akasema, aisee, mimi naona hii ni mizimu, hii sio Mungu. So Mungu hawezi kuja kwa sura ya babu aliyekufa ambaye kwanza alikuwa ni mganga tu, wala hakuwa mtu wa Mungu. Haiwezekani. Basi angeleta hata sura ya mtumishi wa Mungu basi aje aseme. Analeta babu. Hapana, hebu tuombe. Asema, mama bwana. Sasa acha tu ya babu. Mimi sisi haturudi kwa ajili ya babu. Mimi mwenyewe moyoni nasikia sitaki kukaa Ujerumani tena. Mimi tu moyoni, mke wangu sio huyo babu, sirudi kwa ajili ya babu. Mimi tu huku nasikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akapambana, akauza nyumba. Ile nyumba walioinunua wakasema tutakutumia pesa ukirudi Tanzania, tutakutumia pesa, tutakuingizia kwenye account. Subiri subiri. Kama unataka kusubiri kukaa hapa ili tuitafutie pesa yako tukupe sawa, lakini kama una haraka wewe nenda, tutakutumia wala hamna shida. Ama basi utakuja uchukue hela yako, utachagua mwenyewe. Akaona kusubiri, nasikia pressure, mimi lazima niondoke. Pata pesa ndo namaliza hivyo jamani, namalizia, mnisikilize tu dakika hii. Namalizia. Akaona kusubiri, mimi siwezi kusubiri, basi watanitumia tu. Rafiki zangu kwanza tunajuana. Akaweka na mwanasheria kwamba atasimamia, wakaandikishana kisheria, mwanasheria wangu mimi naondoka, utafuatilia hela nitatumiwa. Sikiliza, mwanasheria walivyoondoka wao wakarudi kweli, ameacha kazi zote mbili, wakampa hela, amekuja. Alipokuja kufika tu nyumbani, mama yake mgonjwa wa kufa. Mwaka wa kwanza anauguza, mwaka wa pili anaagiza pesa yake ya nyumba wailete kutoka Ujerumani. Mwanasheria akaichukua ile hela akaweka kwenye akaunti yake, kakata mawasiliano, alafu akafungua kesi kwamba huyu haruhusi kukanyaga Ujerumani, amefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukikanyaga tunakamatwa. Kanyaga tu Ujerumani, ukishuka tu airport. Akasema ameondoka na hela yetu. Nilimsimamia kwa mambo ya kisheria na hakulipa. Mbona mnafanya nini kwani? Kuna nini? Kuna shida gani? Hata Yesu asifiwe sana. Hela ile imekwama. Hapo kaandikwa barua, ukikanyaga huko unakamatwa. Akabaki. Ile hela aliyokuwa amepewa, hajajenga, hajanunua trekta, hela imeishia. Mtoto akaanza kuumwa, amepooza miguu, mtoto wa miaka 4 amepooza, hawezi kuinuka. Sasa anawaza hela imeisha, anawaza atafute kazi, kazi hapati. Umri umekwenda, miaka 50 karibu na 7, bado miaka 3 ya kustaafu kwa sheria za Tanzania. Hawezi kupata tena kazi. Kila akipeleka CV yake, wanamwambia sasa wewe rafiki yangu una miaka 3, si utatutia hasara tu. Nataka pensheni yetu, hatuwezi kukuajiri. Sasa akasema, Mchungaji Rafaeli na babu, ubabu wote wale, Mchungaji Rafaeli nimekuja nini? Kuomba mapepo. Anasema sisi tulimrudisha tu. Sisi ni mizimu, tulimrudisha kwa sababu alikuwa ameasi kwenye familia yao. Nani aliyefanikiwa? Nani aliyefanikiwa eti aende Ujerumani? Nani aliendaga Ujerumani? Tumemrudisha sisi. Mfumo toka nao na misingi ya familia. Leo ni Jumapili, hatuna maswali. Najua una maswali mengi. Funga Biblia yako na daftari lako. Leo ni siku ya Bwana, we nawe, sio siku ya kuulizana maswali. Praise and worship. Karibu tumwabudu Mungu. Hebu chukua nafasi ya dakika kama 5. Dakika 5, mwambie Mungu, niondoe kwenye mfumo huu. Mwambie Mungu, niondoe kwenye mfumo huu. Ukiona unaanza kuvuruga mfumo, wekeza nguvu zako nyingi kwa Mungu. Watu wengi wanakosea hapo. Ukianza kupata upenyo kwa Mungu, sasa inakuwa kitu cha ziada. Aise, watakufanyia kitu kibaya. Watakufanyia kitu kibaya, utashangaa. Unajua niko busy, kusema kwa Mungu niko busy, watakufanyia kitu cha ajabu hutakaa usahau. Naomba tusimame.
Haleluya. Fungua moyo wako. Mungu ameleta ujumbe huu kwa sababu anawaza kututoa mahali fulani. Na wewe ni mlengwa, ndio maana leo uko hapa. Mungu amekuchagua kati ya wale ambao watavuruga mifumo na misingi ya koo zao ili kufanya mambo mapya. Hivi nilitaka kusema Matendo 16, muda umekataa, tutakuja kuendelea Jumapili. Sio kwamba nimesahau kama Yakobo, najua, lakini sitasoma, muda unagoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Mungu anataka wewe uwe mtu wa kwanza wa kufanya mambo tofauti na waliozoea kuyaona kwenye ukoo wako. Mungu anataka wewe uwe wa kwanza wa kuwa na maisha ambayo hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kuyaishi kwenye ukoo wako. Na inawezekana. Ndio maana Mungu anaongea na wewe maneno kama haya, si bure. Inawezekana. Karibu praise and worship.
Mataifa yatetemeka, nani kama wewe?
Yes.
Umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe? Mataifa yanatetemeka,
Mataifa yatetemeka, Nani kama wewe?
nani kama wewe? Nani umejivika, umejivika
Umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe?
na nguvu, hakuna,
Hakuna kama wewe, hakuna kamwe.
hakuna, peke yako, peke yako
Peke yako umetukuka, nani kama
nani kama wewe? Nani
Nyosha mikono yako juu namna hii. Nyosha mikono yako juu. Praise, mkadake, mkadake na nyinyi haki yenu. Nyosha mikono yako juu. Ninajua umeshikiliwa na mfumo. Mfumo umetesa maisha yako. Umekuwa unapambana kutoka hapo, imekuwa ngumu kutoka hapo. Nasema ingekuwa sio mfumo kukushikilia, maisha yako yasingekuwa hivi ulivyo leo. Sasa nimesema na wewe, si kwamba wana nguvu, kwa sababu ulikuwa hujui, nao walikuwa wamekaa. Moyoni mwako unasema nini baada ya kujua? Hebu moyo wako useme leo natoka kwenye huu mfumo. Iko damu ya Yesu Kristo inaweza kuharibu misingi. Iko nguvu ya Mungu. Tumeimba hapa, hakuna mwingine kama yeye. Hao walioshikilia misingi na mifumo ya kifamilia ni miungu wasiokuumba wewe, miungu ambao hawakukuzaa wewe, ni miungu waliojiunganisha kwenye mfumo wa ukoo wenu, kwa sababu waliotangulia kuishi waliwaendea, walijiunganisha nao. Nyosha mikono yako juu. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Nyosha mikono tu waondoke, wanaondoka. Fungua moyo wako kwamba sasa sitaki, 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 sitaki. Haya, ondokeni haraka sana, haraka. Katika jina la Yesu. Mwachieni, amekataa. Come on! Power! Amekataa, amekataa. Enyi miungu, amekataa. Naliondoa jina lake kule mlikoliandika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amekataa, achia. Miungu, miungu, achia. Sema kwa damu yako Yesu, ninauharibu ule mfumo, navunja misingi kwa damu ya Yesu. Misingi ya umasikini naivunja kwa damu ya Yesu. Miungu mliosimamia hiyo misingi na wakataa kwa damu ya Yesu, na wakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, fungua moyo wako, wanaondoka, wanaondoka. Ndio, ndio, achia
Sitaki. Sitaki, shasema.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, unatoka, unatoka, sio wa kwenu, amewakataa. Achia
Waishasema na Paulo hapo baba. Hawatoki.
katika jina la Yesu Kristo. Riki sakaraba shekei. Jiachie, jiachie, nasikia nguvu ya Mungu inapita huko, sio ya kawaida. Nguvu ya Mungu inapita. Waliofunga mikono yako wanaachia mikono yako. Waliofunga akili yako wanaachia akili yako. Walioshikilia haki zako wanaachia, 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 wanaachia kwa jina la Yesu, wanaachia. Yesu, moto wake, moto wake, moto wake katika jina la Yesu. Sema, ee Yesu, ninaondoka kwenye mfumo walioutengeneza mizimu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kwa damu yako naondoka kwenye mfumo wa umasikini, kwenye umateka wa mizimu kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako, tulia. Unataka wakuachie? Fungua moyo wako mwenyewe. Fungua moyo wako mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe. Ndio, ndio. Utu wako wa ndani, utu wako wa ndani uwakatae, kataa. Ndio. Yesu, ruhusu nguvu yako ipite, nguvu yako iguse maisha yake, nguvu yako iguse kwa kila mwenye kiu. Karabakaseke, katika jina la Yesu. Kanda raka seke, toeka, toeka, toeka.
Kwa jina la Yesu. Toeka. Ndio. Katika jina la Yesu. Achia. Ndio. Miungu achia, na yaondoa maisha yake kwenye lile kaburi mlikoshikilia maisha yake, naondoa maisha yake kwenye lile kaburi. Toka mliozika haki zake, toka, achia mliozika mauti ulioua maisha yake, mauti ulioua mfumo wa maisha yake, mauti ulioua mwelekeo wake, achia mauti ulioua nafasi yake ya waliofanikiwa, toeka. Kimbia, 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 kimbia. Ndio, achia. Na washa moto huko kwenye viti, kwenye viti moto wake, toeka. Pokea muujiza wako. Pokea, pokea, pokea. Katika jina la Yesu. Pokea. Bwana abadilishe mfumo wake, maana amekuzaa, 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 amekuzaa. Bwana Yesu akuingize kwenye mfumo wa uzao mteule kwa jina la Yesu. Achia adui, toeka. Pokea muujiza wako. Pokea, pokea, pokea. Katika jina la Yesu. Ninamtoa wala hamtamshikilia. Toka. Naomba ukae tafadhali, hebu kaa. Kaa taratibu kwenye kiti chako. Kama unajisikia vibaya usikae. Ukisikia vibaya usikae. Usikae nao. Kama unasikia hali sio nzuri usikae hapo. Ndio. Katika jina la Yesu. Ndio. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea. Mtanzania, hebu niletee huyu dada. Huyo hapo. Vero, mniletee huyo hapo. Mletee huyo hapo. Ndio. Ndio. Ninamuondoa kwenye mpango wa uharibifu, kwenye mfumo wa uharibifu, na mfungua akili yake, atafaulu, atafanikiwa. Toka! Toka! Ndio, na washa moto kwenye akili zake, achia huo uzito mliomwekea na uondoa kwa jina la Yesu. Toka! Achia tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka ulikokaa kwenye tumbo lake, achia. Na mfungua leo, wala hamtamfunga tena katika jina la Yesu. Na mfungua leo katika jina la Yesu. Na mfungua leo. Ndio, kimbia. Achia, funga kinywa, ondoka. Kimbia. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu. Wanafunzi mnaopata shida chuoni, wale wa chuo mnapata shida sana kule kwenye masomo na kwenye mitihani, simameni haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Nyinyi mlioko chuoni, kimbia mara moja huko. Mungu anasema nataka kuwafungua na kuwaingiza kwenye mfumo mwingine. Biblia inasema walio na Bwana wana akili nyingi kuliko wakufunzi, kuliko walimu, kuliko wazee. Rika sakaraba shekerabo shokos kanda raba sakarabosh. Simama hapa, nyosha mikono yako juu. Mungu anataka kukufanya uwe mwingine, sio yule waliozoea kumcheka na kumdharau. Raka sekes ribo shaika rabas. Nyosha mikono yako juu. Kamba raba sekes. Ndio. Sogea huko mbele, usiogope, sogea huko madhabahuni. Usifanye kama mtu anakusindikiza, fanya mwenyewe unakuja. Sio kama mtu anakulazimisha, fanya kama mwenyewe unataka. Nyosha mikono yako juu. Mungu anajua hatua za mwenye haki. Nyosha mikono yako juu, hata kama ukuja kwa niaba. Rika saka, ndio. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Bwana afungua akili zako leo. Nakata huo mkatale waliofunga moyo wako, waliofunga akili yako, na ufungua moyo wako, hekima iingie ndani yako, moto upite juu yao, miungu walioshikilia akili yako wayeyuke, watawanyike. Toka. Imekwisha. Imekwisha. Nimeufungua mlango ambao hakuna anaweza kuufunga. Mlango wa shule, mlango wa elimu kule chuoni, mlango wa masomo, na ufungua juu yake kwa jina la Yesu. Hakuna atakayefunga. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana ufanye wepesi ufahamu wako na fikra zako zifunguliwe Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Njoo hapa, usiondoke. Nisogezewe. Jesus. We dada, hebu njoo. Mishiri, sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Najua hawajakuachia. Kina mishiri wengine wanakuzuia. Toka jina la Yesu. Na kutuma upanga wa moto kama hamtamwachia. Funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu. Chomoka. Afanya haraka.
Hapana!
Funga kinywa, ondoka.
Walifaulu sana wazee wake.
Atafaulu na yeye kuliko wazee wake. Atafaulu kuliko wazee wake. Toka, funga kinywa kwa jina la Yesu. Natuma mshale ya moto juu yenu.
Ruhusu. Mizimu nishasema hatatoka huyu. Alishasema mizimu hawatoki huyu.
Njoni hapa. Njoni hapa na waita.
Hawatoki.
Njoni kwa jina la Yesu. Njoni hapa. Haya, njoni niwaambie mlichofanya. Njoni niwaambie mlichofanya. Siwaonei. Njoni niwaambie mlichofanya.
Sema hatoki huyu. Wadogo zake wenyewe.
Njoni niwaambie, sogea hapa. Njoni niwaambie mlichofanya. Sogea hapa. Siwezi kuwasamehe mpaka niwaambie. Mlifunga maisha yake, hamstahili kumfunga tena, na mfungua. Funguka kwa jina la Yesu. Jesus. Na mfungua huyu mwanamke, miungu ya uganga, sikia. Na waamuru muondoke sasa hivi. Kimbia haraka nisiwaone. Msogezeni hapa. Kwa jina la Yesu mwachie. Kimbia nisiwaone tena. Doro, sogea hapa. Najua umeshika uzao wako. Na ufungua uzao wako. Na ufungua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fahamu zilizofungiwa milimani na zifungua. Funguka! Uwe na utungu ukawazae watoto wako mara nyingine wenye akili na ufahamu. Kwa jina la Yesu. Chomoka! Hebu simama kwa miguu yako, simama. Simama, simama. Simama tafadhali, simama. Simama. Wewe Teddy usiondoke, njoo hapa. Sogea hapa. Unataka hautaki? Nyosha mikono yako juu. Mungu ananiambia leo vunja lile agano alilofanya baba yako, lililoshikilia haki zako. Funguka! Funguka! Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namtenga na nafsi ya baba yake kwa damu ya Yesu Kristo. Namtenga na nafsi ya baba yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Namtoa kwenye lile kaburi. Chomoka! Nyosha mikono yako juu. Yes, Lord. Sema, Bwana Yesu, niko tayari unizae tena, uniingize kwenye mfumo wa uzao mteule, taifa la Mungu, ili niwe mrithi pamoja na Kristo, ahadi ulizomwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu sasa wewe ni Mungu wangu kama ulivyokuwa Mungu wao. Badilisha maisha yangu. Nakataa kukaa kwenye mfumo uliotengenezwa na miungu ambao hawajaniumba, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.